Now from Narok County, let's move to Kisii County, and youth from Kitutu Chache South constituency in Kisii County have called on the security department to conduct a swift investigation into the assault of one of their own by a group of youth suspected to be affiliated with the area's member of parliament, Anthony Kibagendi. Led by the local youth leader, Silvanus Ondieki, the youth have threatened to hold demonstrations every Monday until action is taken against those responsible for the attack.
Justice for Chache. Justice. Viva. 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 Justice for Chache. Justice. Kibagendi one time. One time. Kibagendi one time. One time. Kibagendi one time. One time. Ataenda one time. One time.
Forward, youth forward.
Forward. Mwalimu utaongea. Oi, oi. Acha akuje.
Huyu mheshimiwa wetu ambaye ni Anthony Kibagendi ambaye anaumiza vijana wenzetu. Tunasema ya kwamba yeye ni one term na lazima aende nyumbani. Tumekuja hapa kusimama in solidarity with the church ili apate haki yake. Kama hawezi pata haki yake na wale watu hawezi shikwa, tutafanya what we call public arrest. Sisi wenyewe kama vijana na kijana mwenzetu ameumizwa, tutaenda moja kwa moja tuende tuwashike na tuwapeleke police station.
Kijana huyu aliweza kuugua sana, akapigwa hadi akapelekwa kwenye hospitali ya Ram ambapo alikuwa amewekwa pale, na leo hii ameweza kuondolewa hospitalini na tumeweza kurecord statement pale kwenye Nyanchwa Police Station.
The police who are very much active on their duties to carry out proper and quick investigations to make sure that those who did this grievous act are brought to book.
Let's come back to the city, and hundreds of irate Kibra residents, joined by activists, marched to Mpuga Gardens, where